Mzee wa mashuka.
Naam, naam.
Mambo vipi baba?
Fresh fresh kama kawaida, kama karambwanda.
Naona morali ya kutosha.
Yaani ukitaka kujua mimi ndo mzee wa utabiri, mimi ndo mzee wa Max Nzengeli, mimi ndo mzee wa Aziz Kidei, mimi ndo Pacome Dei mwenyewe.
Ehe. Mwenyewe.
Ukiangalia kwamba nilisema kwamba Max anafunga goli la kwanza na la mwisho. Kwa sasa na leo isije katokea hayo. Mimi nasema kwamba kitu kimoja, Yanga on fire. Tunasema hivi, tunakuja kumwadhibu mtu.
Kumwadhibu mtu. Wakati nimepita pita hivi nimekuona una vibe la kutosha. Kuna nyimbo ulikuwa unaimba hapa. Hebu nipe kidogo.
Sisi wana Yanga ujue tuna nyimbo nyingi mpaka na wewe ndio nimesahau kwamba nilimba nyimbo. Ila naweza nikakupa kionjo kingine kipya ambacho kwamba ukisema leo leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo, leo leo ndo leo, leo kivumbi tabulele la tabulele la, ni tano tena zinaongezeka zinakuwa saba
Uone kipya hivi. Bwana we, kwa Simba hii.
kwa Simba Instagram.
Kwa Simba hii. Ehe.
Hiyo hiyo Instagram.
Ya Instagram.
Kwa sababu tumezoea Simba wengine, lakini huyu Simba wa Instagram, huyu Nguruwe FC.
Kwa nini mbona umekatia tamaa sana mpinzani wako? Na yeye amejipanga kweli kweli, haihofii dabi.
Huyu kujipanga anaweza kujipanga, lakini so anaweza kapanga mawe, lakini sio kwenda kucheza mchezo wa leo. Ila kama ni mawe atakuwa ameyapanga, lakini sio kucheza mchezo kukutana na Yanga.
Kwani hana squad ya kuifunga Yanga?
Jeuri hiyo anaitolea wapi? Wewe useme kwamba una squad ya kuifungia au una Jobe ambao mchezaji umemsajili ujue ulimtoa timu gani. Sisi tuna wachezaji ambao ukisema kwamba unasema kwamba Max katoka timu fulani, Aziz Ki katoka timu fulani, Yao Kouassi katoka timu fulani, Pacome katoka, yani wachezaji wetu sisi wana quality ya kusema wametoka timu fulani. Usije sisi tusajili wachezaji alafu hujui wametoka timu gani. Hilo sisi hatuna wana Yanga.
Lakini Jobe anafananishwa na Haaland.
Nani?
Jobe.
Haaland gani?
Haaland huyo unamjua ya Man City.
Nadhani kwamba kuna kiongozi wao alisema hivi wachezaji waliowaleta hata ukienda Tandale unawapata. Sasa sijui Haaland wa Tandale kama Haaland wa Tandale sawa.
Lakini afisa habari wa Yanga anasema anamfananisha na Haaland wa huko.
Kipindi kile bado hawajamuona uwanjani. Sijui unanielewa?
Ndio.
Wakati wanamleta watu wengi walikuwa hawajamshuhudia. Sasa hivi sasa ndo watu wamemshuhudia. Ukimwangalia msemaji wao mwenyewe anawakatia tamaa wachezaji wao. Sasa je, unapokuja kukutana na Yanga unataka kipigo gani?
Na wao wamenihakikishia kwamba wanahakikisha wanapata alama 3 mbele ya Mwananchi.
Kuna alama za kupata lakini sio za uwanjani.
Ehe.
Kama alama tatu wanaweza akazipata kwa kuhesabu 1 2 3, lakini sio kwa kufunga magoli na kuingia kwenye nyavu alafu kusema kwamba alama tatu wanaenda kupunguza pointi. Ni kitu ambacho hakipo. Yaani Simba tunaenda kumpiga kama mtoto wetu. Tulimpiga akiwa kwake, sasa tumetega mtego chumbani, tunamwambia njoo uangalie kwamba mpira unavyochezwa. Sisi ndo Yanga, sisi ndo wananchi. Alafu na kwamba kitu kimoja, sisi baadhi ya wananchi sisi tuna vichinjio vya kuwachinjia kabisa.
Ehe. Ehe.
Ujue hatuongei kwa maneno.
Ndio. Kwa maneno.
Wana Yanga sisi tuna hivi hapa
Mna kadi. Kadi ya mwanachama.
kadi ya wanachama. Kwa sasa shabiki wa Simba unaimuoji kama ana kadi ya Simba anaweza akasema na uhakika wa kupata hata sare uwanjani. Lakini sisi wana Yanga tuna vichinjio. Tunasema hivi, Simba ya Yanga ya msimu huu kwanza, inayokuja ya msimu ujao, tulipie kadi mapema. Watu watafurahi, watu watafurahi.
Mlipie kadi mapema. Leo mnara unasimama ngapi leo?
Leo mnara nimekwambia unasimama 7.
7.
Sitaki huruma. Ujue kuna kitu kinakuja kwenye story ya mpira, wao wanakuambia walinifunga goli 5 bila. Sawa? Lakini ukiangalia kwenye story ya mpira kwamba wale zile 5 walizilipa wao. Lakini ukiangalia kwenye zile mechi 4, nimemfunga 5, kanifunga 6, kanifunga 5, nimemfunga 5. Kwa hiyo mimi nataka nilipe kwanza kile kisasi cha goli 6. Si unanielewa? Nalipa kile kisasi. Sisi wazee tumesema hivi, tunalipa kisasi cha goli 6 alafu tunaendeleza na 7. Tunataka turudie mambo yaliyotokea mwaka 1949 tulivyomfunga goli 27 bila.
27 bila.
Mwaka 1949 kala goli 27.
49 hiyo. Sasa Mashuka, hebu tuambie sasa, mtani wenu ameonekana haiofi kabisa kabisa, lakini kubwa zaidi ni hili hapa ambalo miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatarajia kumuona GB64 katika mechi ya leo, lakini GB64 mpaka inavyosemekana hivi sasa bado yuko ndani.
Naam. Mimi naona kwamba hakuna kitu walichokizuia, kwa sababu kama ni kauli kaiongea, ina maana kuna baadhi ya mashabiki wanaweza kawa wanaishi na ile kauli na wanaweza akafanya hilo jambo kama kweli itakuwa hivyo. Kwa hiyo ina maana anaweza akaishi nalo. Kwa hiyo ina maana GB Sane kumweka ndani ilikuwa solution. Solution ilibidi wamuite, waongee, bwana jamani, kwa nini umeongea kauli kama hiyo? Unajua kuna baadhi ya watu wanaongea kwa hasira. Si unanielewa? Yule ameongelea kama hasira kutokana na timu yake jinsi ilivyo.
Kwa ina maana kusema kwamba sisi tukafanyeje, ile ni hasira kaongea tu, amsamee GB 64 aje aiangalie dabi.
Wewe unatamani GB 64 akitoka abadili chama?
Yaani mimi na
Abadili chama.
Sitaki abadili chama. Sisi huku kwetu kumejaa. Kwa hiyo yeye abaki na kule kule na msimamo wake.
Kumejaa. Hamtaki ujirani.
Hatutaki ujirani. Kwa hiyo maana sasa kwamba yeye kama yeye asimame kwenye msimamo wake, ila lakini wamuache aje aiangalie dabi.
Kwani maendeleo si hayana chama, mzee wa mashuka?
Maendeleo sasa shida kwamba tukimpokea watakuwa wanasema kwamba alikuwa yuko Yanga alitumwa.
Hayana chama.
Kwa hiyo sisi hatutaki. Yeye abaki kule kule.
Bwana, leo ni Wazee Day, pengine lolote la kumalizia bwana, naona shuka kubwa. Hebu tuambie lolote la kumalizia katika mchezo huu. Bwana, hizo ni tambwe za mzee wa mashuka.
Bwana, mimi nasema sisi ni wazee day. Wazee tunasema hatuna huruma. Vijana tunawaachia mechi, wanamuonea huruma, wanamfunga tano. Sisi tunasema wazee tunakuja na mkakati wetu mpya. Njia zote tumeblock, njia zote wapite angani, wapite chini. Kichapo kiko pale pale.
Pale pale.
Pale pale.
Bwana, shukrani.
Yaani kwamba mtoto atumwi tabulele dukani.
La, mtoto atumwi. Atumwi dukani. Bwana, shukrani.